Sheikh Ibrahim Abdullahi. Huyu ndio simba wa dawa.
Lete tu hapa. Mimi maneno
Huyu bwana huyu kazi yake shekhe ni kupambana na wazungu mababa zenu. Sasa pia nyinyi wana itako ni aibu aibu.
kwanza, Bwana Kasina, hadithi aliyosoma katika Riyadhu Salihin, hiyo ni mfano Mungu anapatia watu, kisha hapo chini anasema mja wangu. Kwa hivyo wakati ndio hakuna, wacha niulize swali. Swali yangu ni A na B, Qurani 21:29. Sikiza Qurani vizuri, eh? Usiulizwe nyanya ukaleta kitunguu.
Qur'ani 21:29.
Eh.
Na atakayesema miongoni mwao
Na atakayesema miongoni mwa hao waja wa Mungu,
mimi ni Mungu badala yake,
mimi ni Mungu badala yake, basi huyo
basi huyo tutamlipa kwa kumtia katika jehanamu.
ule ambaye atasema mimi ni Mungu badala ya Mwenyezi Mungu atawekwa katika Jahannam. Qurani 3:79, alafu niulize swali.
Qur'ani 3:79
Maneno hapa ni kufunga tu. Hapa inafungwa saa hii. Usiende huko kulete pauko pakawa. Unajua hadithi Yesu, Tito anasema Yesu Mungu mkuu. Yesu anasema Mungu ni mkuu kuniliko. Wewe badala ufuate Yesu unaenda kwa Tito. Andiko yote Warumi 9:5. Mimi nakaa pale na kusikiza. A professional doesn't deal with the verses like that, my dear brother. Soma aya.
Inasema, baada ya billahi shaitani rajim, haiwi kwa mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa kitabu
Aha. Haiwi kwa mtu ambao Mungu amempa kitabu na hukumu na unabii kama Yesu
na hukumu na unabii aseme kuwaambia watu kuweni wa kuniabudu mimi badala ya Mwenyezi Mungu peke yake.
aseme kuambia watu ngoja ili Qur'ani ikuwe uongo. Haiwezekani Mungu alete nabii kisha amwambie huyo nabii akuje aseme mimi ndio Mungu badala ya Mwenyezi Mungu. Ili Qur'ani ikuwe uongo, wapi Yesu anasema mimi ni? Ili Qur'ani ikuwe nini? Uongo. Wapi aya inasema Yesu anasema mimi Yesu ni? Yohana 5.
Asante sana. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani msikiwe na wasiwasi. Mimi nikiona hao Waislamu huwa nafurahia kwa sababu huwa wananipatia kucheka mwalimu wangu.
Naam.
Unajua ukicheka unaongeza siku.
Hii.
Sasa kama nimesikia anaitwa Simba wa Dawa.
Hii.
Lakini swali ameuliza mpaka nimeshindwa, huyu ni simba gani huyu? Huyu ni simba wangu kwa wapi? Anauliza tutumpe andiko, Yesu anasema mimi ni Mungu, ndio Qur'ani ionekane kuwa ni nini? Uongo.
Uongo.
Qur'ani ni uongo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. 21 aya ya 7 Ufunuo. Futa hiyo.
21.
Ati profesa. Ui.
21.
Aya ya 7.
Hii inasema, yeye ashindaye atayarithi haya,
Kitabu cha Ufunuo. Yesu anasema yeye shida atarithi haya.
nami
Nani Yesu? Soma.
nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwana wangu.
Naye atakuwa Kwa hivyo Yesu anathibitisha yeye ni nani?
Yeye ni Mungu.
Tena anasema mimi ni Mungu. Wewe uko wapi wewe? Unaniuliza maswali ya aina gani? Mimi nangoja uniletee maswali mazito mazito hapa. Alafu nikasikia kuna mmoja anaitwa pale mwalimu wangu, pastor wa makanisa karibu 500.
Naam. 500.
Alikuwa PAG, ameenda wapi? PAG huyu. PAG yenyewe Kenya mzima mwalimu wangu haifiki 200 huyu.
Hey. Ni 150.
Lakini yeye ni makanisa mangapi? Yaani uongo kwa Uislamu ni sunna, uelewe hiyo.
500.
Uongo kwa Uislamu ni sunna. Akaja akasema yule profesa, yule anaitwa Ndeda, rafiki yangu, ni Mluya, alipotea njia.
Hey.
Hiyo dini si ya Waluya. Akapotea njia akasema ati Mungu wetu mwalimu wangu ni Mungu kiwete.
Naam. Hey.
Sasa amesema hivyo tukimsikia.
Naam.
Sasa Mungu kiwete ni nani? Mwalimu wangu, nipatie ukurasa wa 433.
Hey. Hey, tuone Mungu kiwete ni nani?
Quran tafsiri ya Mayunga, hiyo wanaiogopa kama risasi.
Hey, ni kama risasi.
Soma hiyo.
Inasema ukurasa 433.
Ukinibipu kawaida yangu lazima na mimi nikubipu.
Hey, tuone kiwete ni nani?
Ukienda vizuri mimi naenda vizuri na wewe. Soma.
Hey, inasema hey, Mwenyezi Mungu ataweka guu lake, guu lake, guu lake.
Inasema ataweka nini? Ataweka nini? Moja, ako na guu moja, hana miguu miwili, ako na guu moja. Wapi?
Hey, ataweka guu lake katika Jehanamu.
Kwa hivyo Mungu wa Waislamu na guu lake moja ataenda wapi?
Jehanamu.
Kumbe Mungu kiwete ni nani?
Ni Allah.
Allah. Okay, ati Mungu kiwete, Mungu kiwete, Mungu wenu ndio kiwete. Ukileta mchezo nitakuonyesha navaa kikoi na shati. Lakini siende kwa saa hii.
Kiwete anaenda motoni mwalimu wangu. Alafu akasema ati Mungu wetu kiwete anaomba kwa Mungu mwingine. Mungu gani huyo anaomba? 32 Qur'ani aya yake ni 4.
Hii 32 aya yake ni ile ya 4.
Aya yake ni 4.
Hii Qur'ani inasema 32 aya yake ni 4.
Ehe. Aya yake ni 4.
Inasema Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake katika nyakati sita anazozijua Mwenyezi Mungu, na akawatawala katika arshi yake.
Inasema sawa na sawa, ndio, ehe, sawa, Soma.
Nyinyi hamna mlinzi
Nyinyi Waislamu hamuna mlinzi wala isipokuwa.
wala muombezi isipokuwa yeye tu.
Kwa hivyo Mungu wa Waislamu anawaombea mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Anawaombea kwa nani wakati yeye ndio Mungu? Ukisoma Qur'an ya Kiingereza mwalimu wangu inasema intercessor.
Naam.
Sasa anawaintercede kwa nani wakati yeye ndio Mwenyezi Mungu? Yaani hii inakuwa kwaje hapa mwalimu wangu?
Naam.
Kuna andiko tumesoma, andiko hilo alijafutwa na yeyote. Tito 2:13, rudia.
Tukitazamia tumaini lenye baraka.
Kama hamtaki kusikia uchungu andiko hili kisomwa, tokeni msikitini, njoni kanisani. Soma.
Tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Sawa? Rudia. Rudia. Na hiyo ni andiko limesimama, upende usipende, ulie usilie, Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Andiko la pili halijaguzwa mwalimu wangu.
Naam.
9:5 kitabu cha Warumi.
9:5 Warumi, ambao mababu ni wao.
Unajua mwalimu wangu, watu wanadhani kanisani tulienda kulala.
Naam.
Kanisani kuna kitu kinaitwa Bible study.
Kusoma.
Kusoma Bible study. Mimi sijaisikia msikiti Qur'an study, sijaisikia ndani ya msikiti. Ile kwanza ni kupigwa vikono tu, soma alif pa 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 pa. Yo, soma la na sema nimehifadhi Qur'ani yote. Nimehifadhi na hakuna kitu. Soma andiko mwalimu wangu.
Inasema ambao mababu ni wao, na katika hao alitoa Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu, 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 Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Katika hao sawa, soma, rudia, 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 sawa. Amina. Andiko kama hilo mimi sijaona katika Biblia mwalimu wangu. Andiko linatolewa Yesu si Mungu, mpaka tumemaliza mada sijaona. Na mpaka kiama andiko hakuna mwalimu wangu.
Naam.
Yesu ni Mungu mkuu. Andiko langu la mwito. Oh. Mwito mwalimu wangu. 9:41 kitabu cha Yohana.
Hii 9 40.
9:40 hii ni ya mwito kwa Hassan na wenzake.